Kama ni mara yako katika kufika katika channel hii hapa Jepsonpo TV, na kama ni wewe ni miongoni mwa watu ambao umeweza kuapply katika chuo cha Mzumbe, yani umeomba katika second selection, basi wewe ndio ninayekuhitaji hapa. Usiondoke popote, bonyeza neno subscribe halafu kisha sikiliza ninachokuelekeza kuhusiana na majina ya waliochaguliwa katika chuo hicho. Issue ni kwamba katika chuo cha Mzumbe ni miongoni mwa vyuo ambavyo wanavipenda sana watu wengi kutokana na jinsi ambavyo watu wengi ambao wamepita pale wana ushuhuda wa chuo kile. Kwa hivyo watu wengi wanatamani kuweza kufika pale Mzumbe. Kwa hivyo sasa hii inamaanisha kuwa majina ya watu ambao yani wengi, asilimia nyingi ya watu basi wataomba kuweza kujiunga. Na katika dirisha hili la pili ambalo liweza kufunguliwa kuweza kuomba vyuo, ina maana kwamba watu wengi watakiomba sana. Kwa hivyo unatakiwa ukifanya kitu cha muhimu ni kuweza kuwa makini sana hususan katika upande wa kuchagua. Katika dirisha la pili ni tofauti, ambapo wewe uliomba chuo, endapo kama una vigezo ambavyo wao wanavihitaji, basi moja kwa moja watakuconfirm kwamba wewe ni miongoni mwa watu unatarajiwa kujiunga. Sasa watakapo confirm pale kwamba wewe ni miongoni mwa watu wanaojiunga, hawatatoa taarifa rasmi, ila wanasubiria ile Oktoba tarehe 5 ambapo majina watayashusha pale mkeka wa majina waliochaguliwa katika chuo hicho, ambapo tarehe rasmi ni tarehe 5 Oktoba ndipo tarehe rasmi, ila hapa kati watakupatia taarifa kwenye chuo, kwenye nani, kwenye akaunti yako. Kwa hivyo ingia chuo cha Mzumbe kupitia OLAMS, yani online application, ukilogin pale kwenye akaunti yako utapata kuona kama umechaguliwa au hujachaguliwa. Kama umechaguliwa basi confirm haraka haraka ili kusudi tarehe 5 Oktoba watakapotangaza basi jina lako liwepo mapema kwamba ni miongoni mwa watu waliochaguliwa, kwa sababu usipo confirm mapema hii itakupelekea wewe kuweza kuwa miongoni mwa watu ambao nafasi zitajaa, mwisho wa siku itaonekana kwamba wewe kuna shida kidogo, utaona una confirm inagoma, mwisho wa siku utalaumu internet, kumbe issue ni kwamba changamoto iliyopo ni kwamba kozi tayari zimejaa. Kwa hivyo kuna umuhimu wa kuwa unatembelea katika akaunti yako. Cha msingi ni kwamba kuanzia sasa jitahidi kila siku walau unapita kwenye akaunti yako kuweza kutazama update, kwa sababu hili dirisha la pili kidogo huwa ni hatari na hatujui kama watafungua dirisha la tatu. Hii itategemeana aidha watu wangapi ambao wamepata au wamekosa. Basi hii ni Jepsonpo TV, siku zote mimi nakupatia updates juu ya watu, juu ya vitu vingi sana kuhusiana na aidha mambo ya muhimu ambayo unatakiwa kuyafanya. Kwa hivyo cha msingi, kama ulikuwa na mimi basi nakuomba uweze kubonyeza neno subscribe halafu kisha mambo yaweze kuwa fresh.